هدى به من الضلالة وبصر به من الغواية وذكر به من الغفلة. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن، فصلوات الله عليه وعلى آله وصحبه الذين كانوا لا يتجاوزون 10 آيات حتى يعلموا ما فيها من العلم والعمل. ورضي الله من جنده وحزبه ومن ترسم خطاه وسار على نهجه. ما تعاقب الجديدان وتتابع النيران وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ndugu Islam, tunamshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ihsani na mapenzi makubwa kwetu viumbe wake. Tunamshukuru tena kwa mara nyingine kwa kutuwezesha, kutupa taufiki kwanza ya kuweza kusali sala ya magharibi ndani ya jamaa, na vile vile kutupa nguvu ya kuweza kukutana kwa mara nyingine tena katika msikiti huu tukiwa tunatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukumbushana mambo yanayohusu dini yetu. Ukumbusho ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wadhakkir, nakumbusha, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, hakika ukumbusho utawanufaisha waumini. Mu'min anaitakidi maisha ya baadaye, maisha ya akhera, na yeye ndio alosifiwa na Mwenyezi Mungu akawaja na sura maalum ikawa inaitwa Suratul Mu'minuna, Suratul Mu'min. Qad aflahal mu'minuna, haikuja qad aflahal muslimuna, imekuja qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na kwenye kukumbusha imekuja vile vile wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Anazungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mu'min, imetokana na kitu imani, mwenye kuamini. Na mara nyingi mu'min na muslim wako tofauti sana katika maisha yao. Kila siku tunasema muslim katika maisha anakuwa hajali, itikadi yake ya kuwa yeye anaitwa Musa inatosha, na hiyo ndo anahesabu certificate yake ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muslim huyo. Mu'min hakubali hivyo, na ndio maana daraja yake imekuwa nyingine. Mwenyezi Mungu akaleta sura ikawa anasema qad aflaha almu'minuna. Mu'min yeye anatafuta elimu na amali. Muslim unaweza kumkuta anafanya amali tu lakini elimu hana. Lakini mu'min yuko vingine kabisa, kwa sababu anakuwa anajua hakuna ibada iliyokuwa haina elimu. Kwa maisha yao yako tofauti hawa, si katika kazi wala si katika maisha ya kutafuta elimu, wako naishi tofauti tofauti. Katika kazi, mu'min anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muslim achungi. Unaweza kumkuta Muslim kazi yake inayomwendesha katika maisha yake anauza ulevi. Muslim ukimuuliza wewe nani, asema ana Muslim. Na wakati mwingine na sifa nyingine anajiongezea pale, ana Muslim. Mujahidun, anajipana hivyo kwamba yeye ni mujahidun, na sio hivyo haijatosha, alafu anajipana sifa nyingine asema muhajirun, yani uko tayari wakati wote kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko tayari muhajirun na mujahidun, yeye anapigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa panga wala si kwa bunduki, kwa kuhakikisha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa juu. Kalimatullahi hiya al-ulya, anajipa nafasi hiyo, lakini sio nafasi yake, anajipa tu yeye mwenyewe. Muslim ajisifia hivyo, lakini msingi mzima, hata kama haya anayatenda, kukubalika kwake ule msingi kauacha. Anao mu'min. Mu'min yeye ndo ana hofu kuweka hilo duka la pombe. Mu'min yeye ndo ana hofu hata hiyo kwenye biashara kufanya hadaa, kufanya khiana, ana hofu mu'min. Muslim ana hivyo, hata kibovu atakuuzia, hata kwa khiana atakuuzia, kwa sababu yeye ni Muslim tu, kazaliwa tu. Mzee wake alikuwa anaitwa Sulemani, bi mkubwa wake alikuwa anaitwa Mariam, kazaliwa tu Muslim. Lakini mu'min kajitengeneza mpaka kafika daraja hii ya mu'min, kaondoka kwenye daraja ya Muslim kenda zake kwenye daraja ya mu'min, kwa sababu anamcha Mwenyezi Mungu, anamfahamu Mwenyezi Mungu, akapanda daraja nyingine inaitwa muhsin. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allahumma ij'alna minhum. Kwa hiyo kama ni Waislamu wako wengi sana, wengi sana, wengi wengi wengi. Ndio hao wengine anaweza kaja msikitini humu akavunja kufuli, akachukua misahafu akaiweka chini hapa, akaikanyaga misahafu na akapachua saa za msikiti akaondoka. Muslim. Ukimuuliza nani wewe, anakuambia Muslim, na jina lake inawezekana la Kiislamu, lakini tizama vitendo alivyovifanya au alivyokutwa anafanya. Kachukua misahafu kaiweka chini, kakanyaga, kapachua saa za msikiti afu katoka. Lakini mu'min hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Ile jina lake tu la mu'min, na sikilize arkanul imani ziko ngapi? Hazitizame kama ikiwa ziko sita, zitizame zilivyojipanga, zile nzito ndo ziko hapo. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Qadari na kheri wa shari zote anaitakidi ndani ya moyo wake, anajua vyote hivi. Shari bimaana mitihani yote hii anajua inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuishi kwake hayumbi, hana wasiwasi wa kitu chochote. Tazama daraja yake, kazikumbatie hizo zote tena kwa vitendo. Kheri anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Idha btuliya bibaliyatin, anapotahiniwa na Mwenyezi Mungu kwa janga lolote, balaa lolote, moyo wake hutulia, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hana wasiwasi hata kidogo.
Yuko tofauti kabisa na Muslim. Mu'min, ahadha mu'min, huyu ndo mu'min. Akidurusu Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anadurusu kwa utaratibu mpaka inamliza. Muslim afanye hivyo. Muslim utamsikia sasa, siku mbili tunahitimisha, siku mbili tunahitimisha. Muumini anavyo, anapita kila aya mpaka inamliza. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Akifika hapo anasimama kwanza, Mungu anasema hivi, afala yatadabbaruna alquran, hivi hamzingatii hii Qur'ani, mkakaa mkawa mnasoma mkawa mnazingatia hii Qur'ani, haya maajabu yake na miujiza yake. Am ala qulubin aqfaluha, bali katika nyoyo hizo nyoyo zimefungwa kwa makufuli, zina makufuli. Lakini muumini akipita, wallahi analia, analia bwana, analia kabisa, anayakuta maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, analia, yanamliza. Huyu ni mu'min. Muslim ali, Muslim ali hata siku moja. Hawa ndugu zangu ni viumbe tofauti kabisa baina muslim na mu'min. Mu'min anaishi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajua kila anachokifanya Mwenyezi Mungu atamlipa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hamna kilipo cha wema isipokuwa Mwenyezi Mungu mja huyo anamlipa wema ule aliofanya. Huyo mu'min ndio utamkuta mambo yake taratibu anafanya, kwa sababu anajua kuna aya inasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Anakwenda taratibu, anakuta aya nyingine inasema jazaa au wifaqa, malipo ya Mwenyezi Mungu yalivyo. Wewe si unaona nasahau, si unafanya vitendo siri, hajui mtu, hajui. Mwenyezi Mungu mtukufu anajua na anakuona. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi suduri, anajua khiana za macho, yale macho yakifanyiza khiana, Mwenyezi Mungu mtukufu anajua. Kha'inatal a'yun, khiana za macho, wa ma tukhfi suduri, na yale yanayofichwa ndani ya moyo. Unaweza ukaja darasani hivi ukatulie, kumbe muongo, hakuna mtu mkorofi kama wewe. Mhadhiri akikutizama anasema huyu yuko pamoja na mimi, kumbe unawaza ukatili na uhuni na uadui mkubwa. Lakini aya ndani ya Qur'ani zimo mle nasema ya'lamu kha'inatal a'yun, Mwenyezi Mungu anajua khiana za macho. Yani wewe unatazama hivi, hiyo khiana ya macho yako unafanya, Bwana Allah anajua kabla wewe hujatizama. Na yale yote yenye kuficha katika moyo, yenye kufichwa na moyo ndani, mawazo mabaya machafu, anayajua hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mu'min akipita sehemu kama hizo, ya subhanallah, ndo namkuta yuko tafrani, analia. Unaweza ukajiuliza, analia kwa aya hii? Ndio anautizama huo utukufu wa Mwenyezi Mungu na yeye alivyo, hajafanya lolote, na kila akiutizama umri ushamwacha mkono. Lakini Muslim ndo kwanza hana habari, hana habari. Ana miaka 60 bado anazini, ana miaka 40 bado anazini. Lakini muumini humkuti kama hivyo. Muumini anajijenga maisha mengine, anayatafuta maisha mengine. Kafika 40 kakata hapo, hajaona lolote alilolifanya au alichopata. Anajenga maisha ya kweli ya dhati sasa hivi. Mu'min, qad aflaha almu'minuna, Mwenyezi Mungu anasema hawa ndugu zangu ni viumbe wawili tofauti kiamali, na wote ni viumbe wa Mungu, kawaumba Mungu, wanaishi katika ardhi ya Mungu, lakini matendo yao yako tofauti.
Mmoja anatenda matendo hana mahesabu, mmoja anatenda matendo anafanya mahesabu. Kama alivyofanya biashara, hakuna mfanya biashara hata mmoja anafanya biashara akakurupuka. Asije akakudanganya kwambia biashara hii mimi nimefanya tu nimekurupuka. Muongo huyo ankudanganya. Kishapanga, katumia milioni 3 kwenye biashara hiyo, ndani yake ashajua ndani ya milioni 3 mna faida 200,000 au 300,000 kabisa. Kishajua hayo, kala hasara kapunguka, anasema anapata milioni 1.5. Ndo mu'min. Mu'min maisha yake akiishi, anaishi kwa hesabu. Na mara nyingi mu'min akikata roho, basi hata wale waumini wake wanafanyiza huzuni za hali ya juu, kwa sababu maisha aliyoishi walikuwa wanarizika wale waumini wenzake, anaishi kiucha Mungu. Mu'mini huyo. Wewe hata ukiona wewe unakufa alafu watu wanapika pilau au biriani kwa furaha ya kwamba wewe umekufa kwenye mtaa, basi wewe ni mtu mmoja mbaya sana ndani ya maisha haya. Huko katika daraja hii tunazungumza ya uumini. Hata Qur'ani kwako wewe hakuna inachokuzidishia isipokuwa ni hasara, kwa sababu una udhalimu ndani ya moyo wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun linan sikia alowataja hii Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Lakini hiyo rahmatun aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lilmu'minina wamin na mbaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wala yazidu dhalimina illa khasara. Na dhalim sio kafiri. Dhalim ndugu yangu anawezekana ni Muislamu tunazungumza, ana nembo ya Uislamu, jina lake zuri, anaweza kawa anaitwa Uthman, anaweza kawa anaitwa Musa, anaweza kawa anaitwa Ibrahim, wengine wana jina wamenasibishwa Muhammad anaitwa hivyo, lakini dhalim. Mwenyezi Mungu anasema wala yazidu dhalimina illa khasara. Na ni kweli, hasara na kula hapa duniani na kesho akhira. Hapa hana alichokipata ila hasara, na akhira na kula hasara zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, kwa sababu kakosa utaratibu wa maisha yake ya kujipeleka, akaondoka kwenye Uislamu akaingia katika sifa ya uumini, sifa ile ya Uislamu, ni Muislamu akapanda daraja akaenda kwenye uumini, kabakia pale pale na matendo yake akawa sio ya Kiislamu, matendo yake akawa kama mnyama, kal anam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, bila shaka tumeiumba hii jahannam, tumeumba hii jahannam au tumewaumbia kathiran minal jinni wal ins, wengi katika majini na wanadamu. Sikiliza sifa zao, lahum qulubun la yafqahuna biha. Sifa ya kwanza anasema Mwenyezi Mungu, ambayo angalia umma Nabii Muhammad nje huo, kama hawajui kama hapa msikitini sasa hivi kuna sadaka ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huko haya Mwenyezi Mungu asema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo lakini hawagutuki, hawang'amuki, hawazinduki kwa nyoyo walizokuwa nazo. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha, macho wanayo Mwenyezi Mungu anasema, lakini hawaoni kwa macho waliokuwa nayo. Haoni? Hatuoni watu wanapata tabu na maisha alafu wanakufa hafla. Silikuwa hadiseni, kuna mwanasiasa mmoja hapa miaka kama 10 naye imepita nyuma, kafa kaacha bilioni 3, bilioni 3, bilioni 3, bilioni 3, na kukaririsha tena kazi yacha hapa. Hajaacha hata usia Wa kufanywa kitu chochote cha kheri. Sasa sikiliza hizo ngumi zilizoruka kwa hao waliokuwa warithi wa hizo bilioni 3, na huo upatikanaji wake, jasho lilivyokuwa likimtoka katika kuzitafuta hizo, kwa sababu misingi ya dini alikuwa hana, kazi kushanya, lakini unavuruga watu wengine. Yeye yuko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha, hawatambui kwazo, wanazo nyoyo lakini hawatambui kwa nyoyo walizokuwa nazo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, macho wanayo lakini hawaoni kwa macho waliokuwa nayo. Hawaoni watu wanavyodondoka, hawaoni watu hawajamaliza mambo yao wanakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawaoni Mwenyezi Mungu anavyopitisha uweza wake. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, masikio wanayo hawasikii kwayo, hawasikii kwa masikio waliokuwa nayo. Kelele, kila msikiti unapiga kelele. Fattaqullaha ya ibadallah, fattaqullaha ayuha almuslimun, fattaqullaha, fattaqullaha, fattaqullaha. Ata habari hana. Walahum adhanun la yasmauna biha, masikio wanayo lakini hawasikii kwayo. Allah anakata hukumu, anasema ulaika kal an'am, wa viumbe hao kama wanyama. Mungu anasema hivyo, ulaika kal an'am, hao wanaishi kama wanyama. Bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Allah aliyotuumba asema maneno hayo kwa sifa tatu tu muhimu ambazo watizameni viumbe wa Mwenyezi Mungu nje na jitizameni na nyie mliojikusuru kusuru mpaka mkafika hapa. Na hizi sifa tatu alizozitaja Mwenyezi Mungu, lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo wanazo hawatambui kwa nyoyo walizokuwa nazo. Walahum ayunun la yubsiruna biha, macho wanayo hawaoni kwa macho waliokuwa nayo. Walahum adhanun la yasmauna biha, masikio wanayo hawasikii kwayo masikio hayo, hawasikii. Piga kelele lakini hawasikii. Na inaweza kanasema watishe ustazi, watishe ustazi, naweza kusema hivyo, lakini sio sifa ya mu'min. Analia mu'min akisikia mambo kama hayo, anavuta fikra ya maisha ya baadaye, maisha ya kabrini, maisha ya upweke, ataishi vipi, nini kitamnusuru? Na sasa kishatimia miaka 30 au 40 au zaidi, anaenda kuelekea kwa Allah, kitamsaidia nini? Ajitazame hivyo mu'min, hadha mu'min. Kwa hiyo kama anayo masikio, anayo macho, moyo wake umesalimika vizuri, si mwendawazimu, anaona kila kitu, huyu akawa anavuruga na kwenda kinyume na maisha anayotaka Mwenyezi Mungu aliyokuja kutufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adallu, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Hanufaiki na Qur'ani, hanufaiki. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala yazidu dhalimina illa khasara. Hii Qur'ani haiwazidishii kitu chochote madhalim isipokuwa ni hasara tu. Kwa hiyo hata ukisema kuhusu Qur'ani, dhalim yeye kwake ni hasara tu. Ndio maana anachukia hata kuitamka hii Qur'ani. Anaichukia dhalim hii Qur'ani wewe kuitamka wala kutaja utaratibu uliokuwa humu ndani ya Qur'ani. Lakini linalojulikanwa maalum kwa kila anayesoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man qaraa kitab Allah bitadabburin wa hudhuri qalbi, kwa kuzingatia na kuhudhurisha moyo wake, kama hiya sunna, kama kwamba hilo swala hilo kama vile ilivyokuwa sunna au mwenendo, ulaika al-abrari, wa hao watu wema tunaojisifia, minas salafi salih, katika watu wema waliopita nyuma, al-akhyari, waliokuwa bora zaidi, rahimahumullahu.
Wakitajwa hao, sikiliza, rahimahumullahu radhiyallahu anhum. Wamefanya nini hawa mpaka wanapata sifa hizi ya Rabbi? Walijikubalisha, walikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu, waliondoka kwenye muslim wakaenda zao kwenye mumin, wakapanda daraja nyingine kwenye muhsinin. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya ihsani. Wakitajwa dua zao rahimahumullah waradhiya Allahu anhum au waradhiya anhum, sifa zao hizo kwa kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa al-akhyari hawa alladhina kanu idha ta'allamu minhu 10 ayatin, wale ambao waliokuwa wakijifunza aya 10 tu, aya 10 basi lam yatajawazuha, hawaendi mbele, hawaendelei mbele, hawavuki katika zile aya 10, hata yaalamu maanaha, mpaka kwanza aya 10 zile wazijue maana yake, wayaamalu, na wazitendee kazi kwa ule muktadha wake uliokuwa umekuja, wazifanyie kazi vile zinavyoamrisha. Fataallamu ilma, basi wakajiingiza katika elimu, wakajifunza elimu, wal amala maa, wakapata elimu kutokana na Qur'ani na matendo pamoja, wakawa kwenda sambamba. Zikija aya 10 hawaendi mbele, wanazichambua kwanza. Je, kama mimi na wewe tunafanyiza hivyo? Hawa ni wale ambao waliopokea maamrisho ya Mwenyezi Mungu na wakaacha makatazo yake, wakenda mbio kufanya jitihada kuyafuata maneno ya Mwenyezi Mungu, kinyume na kurudi nyuma au kufanyiza uvivu. Al-akhyar, salafu saleh, wasafi, watu waliokuwa wasafi, walioipokea Qur'ani waqarauhu, wakaisoma vizuri, wakafuata, ikawa kwa wao aqidatan minhum, wameweka msingi kwa wao ni akida ndani ya mioyo yao kwamba kile kitabu cha Mwenyezi Mungu annahu khitabullahi, kwamba wao yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yukallimuhum bihi ala lisani rasulihi. Basi wao waliweka akida ndani ya moyo wao kwamba wanasemezwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tutafanya, unafahamu kwamba wewe unasemezwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao walifanyiza aqidatan lahum, ni akida msingi walijitimbia ndani ya mioyo yao kwamba wanajua hii Qur'ani ni mazungumzo, ni khitabu kwa wao, wanasemezwa na Mwenyezi Mungu kupitia kinywa, ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo inaposema wa aufu bil ahdi, wanajua kwamba Bwana Mungu anatusemeza sisi tutekeleze ahadi. Anaposema wala takrabu zina, wanajua Bwana Mungu anatusemeza sisi tusikaribie zina. Wamejenga akida ndani ya moyo wao kwamba Qur'ani na waneneza wao inawasemeza wao kwa kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ajili hiyo basi, kwa ajili hiyo hamalu rayat alquran, wakabeba ile bendera ya Qur'ani qaulan wa amalan, kwa matendo na kwa kauli, kwa kauli na matendo wameichukua Qur'ani, wameifanyiza kazi. Faarhabu a'da Allah, baada ya kufanyiza hivyo kuchukua Qur'an wakaisoma na wakawa wanaifanyia kazi, basi maadui mwenyewe wa Mwenyezi Mungu wakawatia hofu, wakawapa vitisho, wakawa wanaogopa Qur'an. Wanasharu al-adla wassalama, na akaeneza uadilifu na amani kwa sababu ya Qur'an, fil ardi llahi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kikatokezea? Wa akhraju nasa min ibadati al-ibadi, wakawatoa watu katika kuabudia viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an, maneno yao yakawa mazuri. Akifika akimnasihi mtu, kwa sababu yeye ni mkweli, matendo yake yako safi, basi ule mtu namo anajua huyu aliyokuja ni kiumbe mwingine tofauti na wengine.
Yeye daraja yake nyingine, yuko msafi. Huyu huwa hasemi tu akawa hana matendo, anaogopa kwa sababu ndani ya Qur'ani kakuta aya inasema ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafaluna, kwa nini mnafanya msioyatenda?